Nashukuru sana sana. Habari za mchana mabibi na mabwana, na pia ni kabla ya kwenda mbali niwashukuru sana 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 kwa sababu tunajua ndugu zetu mna shughuli nyingi, mna kazi nyingi mbalimbali na majukumu mengi sana, lakini kwa kuendelea kutusupport na mapenzi yenu kwetu na udugu wetu unaendelea kukua kila siku, mmekuwa hapa na sisi katika jambo letu lingine la leo. Kama inavyotambulika, mimi ni balozi wa Coral Paints, rangi ambazo nambari moja nchini na nje ya nchi, na kwangu imekuwa ni faraja, imekuwa ni fahari kwa sababu kama msanii ama Mtanzania napenda sana na faraja yangu pia kuhakikisha na vinadi vitu vinavyotoka Tanzania ambavyo vinatija, ambavyo vinaleta thamani na heshima katika nchi ili nchi zingine pia waone na kutambua kwamba kumbe wa Tanzania tuna bidhaa ambazo zenye kiwango cha juu kinachoweza kushika nafasi ya juu katika nchi yote duniani. Lakini ukiacha hivyo pia mara nyingi nimekuwa napopartner na kampuni yoyote, mara nyingi lengo letu linakuwa ni moja, ni kuhakikisha kwamba mbali ya kwamba kuna bidhaa, lakini kuna ni namna gani tunaweza kutumia nafasi ya partnership yetu kuhakikisha kwamba tunawaempower, tunawanyanyua, tunawashika na watu wengine ambao tunaamini kwa namna moja au nyingine ndio mashabiki zetu, ndio wateja wetu, ndio ndugu zetu. Na leo pia tuna jambo la kulizungumza kwa taarifu ambalo kwa namna moja nyingine tunaamini kabisa itakuwa ni miongoni au mwanzo wa baadhi ya vitu ambavyo tutakuwa tunavifanya mimi na ndugu zangu wa Coral Paints. Sisi kwa vijana, sema kwa mimi nimezaliwa Tandale, kulia Tandale, nimekuwa katika mazingira nimeona kabisa. Unajua wakati mwingine, na baada ya kukua pale pia nikatoka pale kuishi maeneo mengine. Katika kuishi maeneo mengine nikagundua kwamba unajua nyumba zetu za kule kwetu Swahilini na nyumba zingine za Washua hazina tofauti sana, kwa sababu matofali yale yale, wanatupiga bao katika finishing tu, katika kumalizia rangi wanazotumia, uchaguzi wao, mbwembwe zao, umaliziwaji, kwa sababu tofali wanazoweka na sisi tunaweka tofali zile zile, kama 1200 sisi tunanunua 1200, ila kwenye kumalizia udambu wa mwisho tukagundua kwamba hizi nyumba tunazoziona mtaani Uswahilini na sehemu tofauti tofauti ambazo hazijamaliziwa, nyingi ni nzuri sana, ila tu zinakosa finishing ya kisasa, finishing ya kumaliziwa vizuri. Sasa tukasema kama Coral Paints, sasa ni wakati wa kulidhihirisha hilo kwa ndugu zetu, kwa Watanzania wenzetu katika mikoa mbalimbali, katika mitaa na sehemu mbalimbali, ambapo tutapita nyumba kwa nyumba kufikia nyumba zaidi ya 100. Tutakuwa tunawafanyia finishing za nyumba zao, tunawapakia rangi, tunamalizia, yani tunamalizia finish ya nyumba zao. Sasa unakuwaje miongoni mwa watu ambao nyumba yako itafanyiwa finishing ya kumaliziwa mpaka kupakwa rangi? Kwa sababu ni bure, hautaki kuchangia shilingi 10. Hiyo ni miongoni mwa mikakati na sehemu ya mipango, ajenda za Coral Paints za kuhakikisha kwamba wanakuwa ni zaidi ya kampuni. Wao hawapo kwa sababu tu kufanya biashara ya rangi, hapana, lakini pia kuhakikisha kama Watanzania wanathamini Watanzania wenzao. Kuna maana nyumba zaidi ya 100 tutakuwa tunazimalizia finishing. Tukuta nyumba yako ishajenga umemaliza, sisi tunakuja pale tunakumalizia, tunakupakia rangi, skimming fresh nini, alafu mwisho wa siku watu wanaangalia before and after na kukabidhi. Sisi kwa sisi hiyo ni faraja yetu. Sasa unawezaje kuwa miongoni mwa watu hao? Tunakuomba fuatilia sana mtandao wa Insignia TZ, akaunti yao social media Coral Paints, lakini pia usikilize Wasafi FM na kutazama Wasafi TV. Hapo utaona nafasi unawezaje kushinda nyumba zaidi ya 100. Na kabla sijamaliza, pia Hapa hapa pia mimi ningependa waandishi kama watatu hivi nao pia lazima tusiseme tu kama tunasema kwa watu, wakati kuna waandishi ambao wako hapa pia tunaamini kwa namna moja au nyingine pia. Sio lazima mtu akawa na nyumba, inawezekana hata na geto lake anataka kulimalizia finishing. Au vipi bana? Maana wengine hatujafikia tu labda kuishi katika nyumba nzima, unaona utapoteza gharama. Lakini pia tutachukua watu wengine watatu hapa pia tuwafanyia.
Au labda akapenda na baba mwenye nyumba kodi.
Au pengine nyumba ambayo umepanga tutaenda kuifanyia, utakatana baba mwenye nyumba, baba mwenye nyumba hiyo. Bana, fanyia rangi finishing nyumba nzima, alafu tutakatana kwenye kodi. Tutatoa waandishi watatu hapo. Lakini pia kwa nini pia tumefanyia hapa press? Kwa sababu miongoni mwa sehemu zetu au miongoni mwa makazi ambayo ya kwetu wanafahamika hapa, panafahamika sana, pamepata bahati ya kufahamika hapa kwa Mama Nasibu. Tukasema pia na kwa Mama Dangote hapa pia tutapatulia pia mfano. Tukasema waandishi wapatazame vizuri leo, wapige picha zao, alafu tutaita baada ya muda waje kuangalia before and after. Na hatutoishia hapo. Nakumbuka siku ya birthday yangu tarehe 2 mwezi wa 10, niliona ndugu zangu wa Bongo 5 Yasini, kama sijakosea, niliona katika page yake Bongo 5 walienda kwa Bi Evodia, mama mmoja ambaye nakumbuka birthday yangu mwaka 2018 kama sijakosea, nilimpa bajaji. Na nimpongeze sana Yasini sana, anafanya kazi nzuri sana. Lakini nikutana naye namwambiaga pia, waandishi wengi wanafanya vizuri, lakini nabahatika kuongea sana Yasini kwa namwambiaga. Bi Evodia nilimjua kupitia Fatma ambaye alikuwa ni mtangazaji wetu sisi katika Wasafi TV, kwa anatambulika kwa jina la Kungwi. Alikuwa na kipindi na kipindi chake kilikuwa kinaangalia watu tofauti tofauti wenye mahitaji, na sisi jukumu letu likawa kama Wasafi Media au kupitia wadau mbalimbali kuwawezesha. Ni basi yangu basi Fatma alinifuataga. Kwa bahati mbaya wetu Fatma ametangulia mbele ya haki, Mwenyezi Mungu amempenda zaidi. Lakini ndiye kupitia kipindi chake nilimwona Bi Evodia kanamwambia, boss, kwani usimsaidie huyu na hivi na hivi na hivi? Kwamba basi nitafanya hivyo. Kwenye basi yangu mwaka 2018 kama sijakosea, nikampatia bajaji. Sababu yeye anafanya alisema anaweza kufanya hivyo na taaluma hiyo, nikipata bajaji kwa kenge msaidie kimaisha. Basi kweli patia Mwenyezi Mungu akambariki ile bajaji akaiendeleza mpaka kuelekea kujenga nyumba sasa hivi kwake mwenyewe, kuna kiwanja kujenga nyumba. Na mimi sikuwa najua, sikuwa nafahamu kabisa. Kupitia Bongo 5, kupitia Yasini ndio nimeona kwenye birthday yangu ile. Ameenda kumtembelea mpaka kule. Unapotoa kidogo kumwezesha mtu, tamanio lako, faraja yako ni kuona mtu anakiendeleza. Kwa sababu Mwenyezi Mungu anapokupa riziki ndogo, anategemea na umpe mtu mwingine, ila mtu mwingine akamtengezee riziki mtu mwingine. Sababu Evodia kupitia bajaji aliweza kuendeleza bajaji yake kufanya biashara, akaenda kununua kiwanja, akawapa watu kazi wamtengenezee nyumba. Ile ni ajira imetoa, hata kama haikuwa ya kudumu. Kwa hiyo maana riziki kupitia bajaji imeenda inagawana inagawana inagawana. Kiukweli nifarijisha sana, nikasema kama alifanya hilo basi na yeye pia ana kila haki ya kuhakikisha nyumba yake inamaliziwa finishing, imaliziwe kisasa. Na nikamuomba sana, nikamuomba management awepo siku ya leo hapa, pengine hakujua, na tumwambie kama nyumba yake pale alipofanya, tutampongeza sana na tutamalizia finishing ili imalizike kisasa kabisa. Na hii ndiyo maana ya kupartner na makampuni ambayo yanajali watu. Kwa sababu watu wengine pengine ningewaambia bwana, kuna mama fulani nilifanya hivi na hivi na hivi, tunaomba tumwezeshe katika hichi. Wangekuwa kampuni ambao hawajali utu, wasingeweza kulifikiria hilo wala kulipokea. Lakini wamelipokea kwa sababu unapomwezesha mwanamke, unamwezesha mama. Na hizi nyumba mara nyingi wanazozitumia ni mama zetu. Sisi tunakuwa kwenye mihangaiko, tunarudi usiku, tunatoka alfajiri. Kuna mama hizo, ina maana hizo nyumba 100 zinazokuenda kuwekwa mazingira mazuri, Mazingira rangi, kumaliza finishing vizuri, zinafanya mama zetu sisi wanakaa nyumbani comfortable, wanapika vizuri, wanafanya shughuli vizuri, wanatusomesha vizuri na kuhakikisha kama familia inalelewa vizuri. Sababu akina baba sio kama tunalea sana familia. Kutoka alfajiri tunarudi tena usiku, masomo kazi, tunaenda kuhangaika mihangaiko ya kutafuta hela. Sasa mama anapobaki pale nyumbani lazima pawe vizuri, na ndio maana tukasema tutahakikisha kama nyumba 100 tunazimalizia vizuri, tunazipa finishing nzuri, umaliziaji, pakwa rangi vizuri, na tunawakabidhi, na utaona nyumba mitaani tofauti tofauti. Bevodia yupo?
Mkaribisha tuongee naye. Utamkaribisha ongee.
Nitamkaribisha zungumze.
Kata tu.
Kwa hiyo sisi jambo letu haswa lilikuwa ni hilo, na kuwasisitiza watu waendelee kufuatia mitandao, wafuatilie Wasafi FM, wasikilize Wasafi FM, wasikilize, watazame Wasafi TV na pages za Insinio TZ, pages za Coral Paints, ili waweze kujua unawezaje nyumba yako wewe kupata nafasi ya kumaliziwa finishing kutoka Coral Paints. Sisi tunaita nguvu ya rangi, watu waone nguvu ya rangi. Elia, karibu sana. Shikamoo. Za siku. Mimi bwana, nadhani kama tuzungumze kwa huko nje, lakini kwanza nikupongeze sana. Nikupongeze sana mimi kupitia page ya Bwana Yasini ya Bongo 5 niliona alikutembelea. Bwana amekutembelea, kiukweli mimi imenipa moyo sana na kunifurahisha sana, kwa sababu sio kila mtu anaweza kupata bahati au akawa na moyo wa kujikwamua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Wengi wetu tulivyo, mimi nishakutana na watu wengi tofauti tofauti, kwa kidogo nilichokuwa nacho nikasema ah, acha tushikane wenyewe kwa wenyewe, lakini wengi wanakutana disappoint, mtu mwingine anakufanya vitu vingine vya ovyo, lakini mama yangu wewe ulionyesha ni kiasi gani mpambanaji mpaka kufika hatua ile. Sio hatua ndogo, ni hatua kubwa sana. Na mimi baada ya kuona kikweli nikafarijika, nikasema hapana, pale alipoishia mimi kupitia Coral Paint tutamalizia pa kufanya finishing, kumaliza kisasa kabisa. Na nafikiri kadri siku zinazozidi kwenda, sisi tushakuwa familia tena, vitu vingi vingi vitakuwa vinakuja, lakini kupongeze sana, na kama unataka kusema chochote labda zungumza nao.
Nasema yani nashukuru sana kwa kweli. Kwa kweli, yani kiukweli kila siku nikikaa nikifikiri kuona ni Diamond, hata nikiwa naendesha bajaji yangu nikiangalia ile bango la picha pale nafarijika sana.
Nashukuru sana.
Kwa sababu ulinitoa mbali sana kama ulivyokuwa umeona.
Kweli.
Nikasema hichi kidogo ulichonipa sio kidogo, ni kikubwa mno. Basi acha nipambane nacho nione nitakapofikia.
Kweli. Kweli.
Ni kweli kama uliona, niliona niko kwenye nyumba ya kupanga na mazingira yangu yalikuwa kweli ni magumu.
Sana.
Basi ikabidi niendelee kujibana na mimi nipate japo leo sehemu yangu niitwe mama mwenye nyumba, hata kama sio nzuri sana, lakini nashukuru wewe ndio umenifanya nionekane leo niwe.
Kweli. Kweli. Kweli.
Kwa kweli nina furaha kwa kweli, siko kama vile ulivyoniona mwanzo.
Kweli.
Ni wewe ndio umesababisha.
Nashukuru, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Yaani naomba Mungu aendelee kupigania na uendelee kuwasaidia na wengine na wengine zaidi ambao unakuta wenye uhitaji, na wale wenye uhitaji pia wakutie moyo.
Inshallah. Amen. Kweli. Kweli.
Sio ukiwa unampa kitu mtu anakuwa akithamini kile kidogo kidogo ni kikubwa zaidi kiweka vizuri.
Kweli. Kweli. Kweli.
Mimi nashukuru sana sana mwanangu sana.
Asante sana. Asante sana. Nashukuru sana.
Asante.
Asante sana.